Hatimaye amefikishwa mahakamani siku 3 baada ya kushambulia machifu wanne waliokuwa wakitekeleza wajibu wao. Peter Kinuthia alitiwa mbaroni na mkono mrefu wa serikali na kujipata kizimbani mbele ya hakimu Zedi Gichana katika mahakama ya Kikuyu kujibu mashtaka dhidi yake. Alikuwa anakabiliana tuhuma za uuzaji pombe haramu pamoja na kushambulia machifu hao. Hata hivyo, alikana mashtaka hayo na kupitia wakili wake akaomba kuachiliwa kwa dhamana. Aidha, hakimu Gichana alimwachilia kwa dhamana japo kwa masharti. Kesi hiyo itasikizwa tarehe 22 mwezi huu.
The accused is cautioned not to interfere, threaten and or assault the witnesses, their families and or friends, either by himself or through proxy. The accused is also required to present himself to the investigating officer whenever he is required for questioning.
Kwingineko, bunge la wananchi hii leo limejitokeza kimasomaso na kutetea kampuni ya Keroche ikisema kuwa kampuni hiyo inaonekana. Kulingana na bunge la wananchi, masaibu yanayoendelea kuikumba kampuni hiyo huenda ikapelekea kufungwa kwake na kuathirisha zaidi ya watu 1,000 wanaofanya kazi humo. Aidha, wanamuomba Rais Uhuru Kenyatta kuingilia kati.
We've seen that it is important that we raise this issue because Keroche Breweries is a Kenyan company, is a truly Kenyan company, is a truly Kenyan company that is employing many, many young people, men and women. And even beyond that, it is giving contracts to farmers who provide the barley.
Haya yanajiri huku kampuni hiyo ikiwa na kesi dhidi ya EABL, ambapo EABL inadai kampuni hiyo imechukua miundo ya chupa yake na kuitumia kuuzia pombe. Kesi hiyo itasikizwa hapo kesho. Mwanaume mwenye umri wa miaka 38 aliyemuua mkewe kwa kumkata kwa panga huko Molo amefikishwa mahakamani. Joseph Ngigi atazuiliwa kwa siku zingine 10 kuruhusu upande wa mashtaka kufanya uchunguzi zaidi. Yadaiwa Ngigi alimkata kwa panga mkewe baada ya mzozo. Jasmine Omboi, K24, saa 1.